Mnamo mwezi wa 12 kulifanyika msako hususan katika haya makosa ya unyanyasaji dhidi ya watoto wa kike, na kwa maana hiyo mnamo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2021 majira ya saa 1:30 za jioni huko katika kijiji cha Loswati wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara, binti ambaye kwa sasa jina lake tunalihifadhi ana umri wa miaka 14 na ni mwanafunzi wa shule ya msingi huko Loswati Simanjiro. Huyu inadaiwa kwamba aliweza kwanza kutoroshwa na mtu mmoja anaitwa Lalahe Kaloli. Huyu ni Masai miaka 30 na ni mkulima na ni mkazi wa Loswati Simanjiro, na alimtorosha na kwenda kuishi naye huko ambako ilikuwa awali haijajulikana. Baada ya taarifa kufunguliwa katika kituo cha polisi, jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi waliweza kufahamu alipo, lakini baada ya kufuatilia ndipo tulikuta tayari amekwisha pata ridhaa ya kuishi na huyu mtoto, kuishi kinyumba, ridhaa ambayo alipata kwa baba mzazi wa huyu binti, tendo ambacho tuliona kwamba si kizuri sana katika jamii. Kwa hiyo baba wa mtoto ambaye anaitwa Lembrisi Soloniki, huyu ni Mwarusha, miaka 60, ni mkulima na mkazi wa Loswati Terati wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara, aliweza kukamatwa na alikiri kwamba kweli amehusika katika kuidhinisha kuolewa kwa binti huyu na kukaa na huyu mtuhumiwa. Jeshi la polisi mkoa wa Manyara linatoa wito kwa wananchi kwanza kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa ili kuendelea kupambana na vitendo hivi vya unyanyasaji wa kijinsia na watoto ambavyo vinarudisha nyuma maendeleo ya mtoto na jamii kwa ujumla. Lakini si hivyo tu, pia inarudisha nyuma juhudi nzima za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Sasa kwa sababu sisi tuko chini yake kwenye swala hili la utekelezaji wa sheria, basi tumeona tupambane nao hawa watu wachache ambao wanarudisha nyuma juhudi za serikali na kuhakikisha kwamba haya madarasa ambayo yanajengwa kwa sasa hivi na fedha ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais, wanafunzi hawa wanaachwa wanaendelea kusoma ili watimize ndoto zao ambazo wameziweka.